Ya, kwa majina naitwa Vani kutoka Lwiche Media. Kwa siku ya leo tumeona viongozi wamefika, wametia nanga hapa Mbalika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kampeni zetu zinaendelea za Chama cha Mapinduzi. Je, kupitia Chama cha Mapinduzi unajifunza nini? Wewe ni nani, kutoka wapi kwanza?
Mimi ni Lydia Peter Msandawe, natoka eneo la Mikonko Mbalika.
Mwanachama wa CCM kwa muda mrefu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa napenda nichukue nafasi hii kuweza kukuuliza swali moja. Je, umeona kiashiria gani au maendeleo gani kwenye Chama cha Mapinduzi toka umeweza kuwepo hapa Mikonko, toka umeweza kuwepo hapa Mbalika, kwa namna moja ama nyingine, labda uliona kuna barabara, uliona kuna hospitali, wewe ulichokiona live ni kipi?
Mimi kitu nilichokiona live kwanza ni umeme, pili barabara ambazo tulianza kupitisha pitisha kama wananchi tunazikwangua kwangua. Tatu, nimependezwa kuona hospitali ile pale. Naamini kabisa kwamba Mungu atatusaidia, tutapiga hatua mbele, hatua moja kwenda nyingine.
Asante. Tunapenda kuchukua nafasi hii pia kuweza kuambieni kuwa viongozi wote hasa diwani Mheshimiwa Kafumu yuko hapa, lakini pia Chama cha Mapinduzi kikiongozwa pia na Mheshimiwa mwenyekiti ndugu Kabunda yuko hapa. Kwa namna moja ama nyingine, hawa ni viongozi waliotawala kwa miaka 5 na sasa wa miaka 4 na tunakwenda 5 kwa mwakani. Sasa je, swali linaloweza kuuliza tena kwa mara nyingine, kuna changamoto gani iliyokuwa inatawala sana kijiji hiki na wameweza kukitatua?
Changamoto iliyotatuka katika kijiji hiki, kwanza tulikuwa hatuna barabara, tulikuwa hatuna umeme na wala hata maji hayakuwepo. Lakini jinsi wageni wanavyozidi kuhamia na jinsi watu wanavyozidi kuhamia, ndio hawa viongozi wanapata changamoto ya kuja kuweka maendeleo kwetu, kwa sababu tayari mji umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi kutoka nyuma kuja hivi, nadhani sasa hivi kuna maendeleo mazuri sana, na bado tunategemea kupata maendeleo zaidi ya haya.
Tarehe 20 mwezi wa 11 tulizindua kampeni tukiwa na Mheshimiwa Nape Nnauye. Kilichotufanya tumefika huku ni kwa sababu kata ni moja, kata ya Sumbawanga asilia. Kwa namna moja ama nyingine, labda niweze kuzungumza kwa kusema kwamba wewe umekuwa ni kati ya wale wahusika wanaokuwepo katika kijiji hiki. Huenda labda wenye viti wa mtaa, huenda labda unahitaji watoke katika chama chako. Kwa asilimia ngapi una uhakika wa kushinda?
Nina 100% za kushinda kwenye kijiji changu. Kwanza tunashukuru viongozi kwa upendo kuja kutuwekea hamasa huku, kwa sababu tunahitaji kupata ushindi wa kishindo.
Asante, nikutakie siku njema.
Amina.